Hili unajua, kwenye siasa hasa msimu huu, kwanza si, niseme, yani kuna mambo tu yameongezeka, lakini niseme kwa ujumla wake hili si jambo ambalo jipya, limekuwa likizungumzwa na baadhi ya wenzetu katika siasa, na bahati mbaya wa upinzani kutaka kuonesha kwamba labda wao ndio hasa wapinzani, wao ndio hasa wenye haki ya upinzani, na wengine sote labda ni kwa sababu, lakini haijawahi hata mara moja kutolewa hoja kwa nini au kuoneshwa ushahidi ya kwamba ni kwa kiasi gani sisi tunafaidika na Chama cha Mapinduzi kiasi kwamba tuwe labda hiyo kama aliosema unasema Polepole, tuwe ni project ya CCM. Lakini mimi kwa hili ambalo yeye kalisema, mimi nataka nikumbushe mambo matatu na naamini kwamba watu watatuelewa katika hili. Nikumbushe la kwanza kwamba hata mwenyewe Humphrey Polepole anazungumza leo malalamiko yake makubwa, mpaka ameacha kazi, amejiuzulu kazi, na anazungumza mambo mengi, analalamikia Chama cha Mapinduzi namna leo kinavyoendeshwa, na anasema kwamba sasa kimetekwa na wanamtandao. Hili manake ni nini? Hili manake ni kwamba siasa siku zote ni kitu ambacho kinabadilika. Leo mnaweza kuwa na makundi haya, leo mnaweza kuwa katika hali hii, kesho kutwa mkawa katika hali nyingine. Sasa leo yeye analalamikia kwamba Chama cha Mapinduzi sio tena kile cha akina Nyerere, sio tena cha akina Mkapa. Sasa hivi kimekuwa ni project ya watu wengine. Kwa hivyo sasa leo hilo ni vizuri mwenyewe alifahamu, kwa sababu inaonekana kama ni self contradiction kwamba wewe unakilalamikia Chama cha Mapinduzi ambacho hicho Chama cha Mapinduzi chenyewe kwamba kimebadilika. Lakini jambo jingine ni la kukumbusha ni kwamba sisi asili ya wengi tulioko katika au ACT Wazalendo ilipofika leo, ACT Wazalendo imefika leo kwa sehemu kubwa baada ya mwaka 2019 Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na vyombo vyake kufanya njama ya kuwanyang'anya wananchi wa Tanzania na hasa wa Zanzibar chombo chao ambacho wakikitumia kama ni jukwaa lao la kufanya siasa, chama cha wananchi CUF. Ni baada ya vitimbi vyote vilivyofanyika vya kusikitisha sana, ndipo ambapo chama hichi kiliunda kamati ya watu wake, wakapitia vyama vyote, wakakagua kwamba wapi pahala salama pa kwenda kufanya siasa, na wakaona kwamba chama cha ACT Wazalendo ndio pahala pa kwenda kufanya siasa. Sasa hili jambo lilifanywa kwa weledi mkubwa, lilishirikisha watu ambao wanafahamu siasa, watu ambao ni wana uzoefu mkubwa sana. Sasa leo unaposema kwamba mtu katendwa na Chama cha Mapinduzi kwa namna ya kusikitisha sana, yaani namna ya kikatili mno, halafu mtu huyo huyo tena halafu aende kwenye chombo chengine ambacho ni mradi au ni chombo cha tena cha Chama cha Mapinduzi. Unajua ni vitu vingine katika akili tu ya kawaida, ni jambo haliingii akilini. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba inawezekana labda huko nyuma hizo zilikuwa ni tuhuma, inawezekana lilikuwa hilo ndio dhumuni, lakini kwa kuingia yani ACT ya baada ya 2019 na tunayoendelea nayo leo sio ACT ile. Na lakini pia tuangalie jambo la tatu muhimu sana kwamba nani aliokuwa akiweza kubisha kwamba CUF ilikuwa ni chombo cha kweli, chama cha kweli cha kufanya mapambano ya kisiasa. Ndio chama ambacho kikiogopwa kwa Tanzania hii hata kabla Chadema haijaanzishwa, kabla Chadema haijakuwepo, kabla wengine hawajakuwepo. Tayari hichi chama kilikuwa tayari kina nguvu ya kisiasa katika Tanzania. Sasa baada ya kufanyiwa mbinu zote na kuuliwa mwaka 2019, hivi leo unaweza kusema leo kwamba CUF sio ndio ile CUF iliyokuwepo? Leo bila shaka Ni tofauti. Mimi sitaki kusema wala sitaki kutuhumu kwa sababu kila mtu anajua leo CUF ya leo ni kitu gani. Kwa hivyo ufupi tu mimi niseme kwamba haya madai ni madai jumuishi sana, ni madai ya kutupa sana, ni madai ambayo hayazingatii dynamics za kisiasa, ndio unaweza kuyasema hivyo. Lakini kwa mtu yote ambaye yule anaangalia dynamics za kisiasa, ukimwambia hivyo ni kwamba tu umeamua tu kusema, au pengine umechukua vitabu vya zamani ukavitumia kwa ajili ya kuendeleza ajenda yako. Lakini hili liko wazi na haya yaliyotokea bila shaka yanaonyesha hivyo kwamba hilo ni madai ambayo hayana.